Penzi wangu dharau zimejaa kwenye kichwa chako ila
Vipi, mbona umechelewa sana hivyo? Nimekaa nimekusubiri mno. Kasema vipi mtu mbona afiki?
Si unajua tena kipenzi, pale nyumbani kazi ni nyingi, kuna kufua, kuna kuosha vyombo, kwa hiyo nilibanwa sana. Kaona ngoja nimalize hizi kazi, then nijiandae niweze kuja.
Sawa mama. Nimekumisi sana unajua. Nimemisi kumbatio lako. Nimemisi kuwa na macho yako, uzuri wako. Nilikuwa nimekumisi sana. Nafurahi umekuja.
Hata mimi pia nilikuwa nakumisi macho.
Kweli au unaniongopea tu?
Kweli.
Unajua wewe ni pumzi ya maisha yangu. Macho yako yanaandika hadithi nzuri ya moyo wangu. Nakupenda sana.
Hata mimi kipenzi changu nakupenda sana. Na sidhani kama kuna mtu atakuja kutenganisha. Na hata akitokea siwezi kuachana naye.
Nakupenda sana wewe malkia. Nakupenda pia.
Kweli?
Yeah, I forever.
Penzi wangu dharau zimejaa kwenye kichwa chako ila moyo wangu wakutaka we. Naomba nipe nafasi niweze kutulia. Penzi langu na kuahidi nitakutunzia, hivyo basi nipe moyo wako nami nikupe wangu hisia. Zani zonga nahitaji niwe wako, nakupenda sana wewe, nipe nafasi. Nimezama, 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 mi nafasi nimezama, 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 nimezama. Heri ni boy mpare.
Kwa inakuaje bro?
Kwa shwari inakuaje?
Kama kawaida. Kwa samani bro.
Bila samani kaka.
Ili kwa mfano hapo mkute demu wako mazingira fulani hivi na msela, ungechukua hatua gani bro?
Light ingelikuwepo ni mimi. Kwa kaka, mke anauma. Asikwambie mtu mke anauma. Yaani mimi ningemtawanisha chapu.
Ah, ungemtai. Brother, maamuzi yako ni mazuri sana.
Oya kaka. Kwanza samahani. Yaani angekuwepo unamuona demu wangu mimi huyo hapa hivi. Mwanamke huyo hapa. Angenifanyia mimi vitu kama hivyo hapo hivi kaka. Uwezi amini mimi ningemjazia watu kwa sani hamna mtu pale.
Sasa sikia nikuelekeze bro. Wewe wanasema ndo demu wako wewe. Oa, ndo demu, ndo mke wangu mimi ujue. Kwa naomba niachie huyu mwanamke bro. Mke anauma jomba.
Ah! Se. Kwa kumbe nilikuwa na mega mke wa mtu. Ah! Inabidi kwanza nimtafute kiume tu niongee naye. Yaani hamna jinsi yani. Da.
Heri ni boy mpare tena. Ah, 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 yeah. Moyo.
Wote huo mpaka mimi nimejiandaa nimemaliza ndo naona natoka.
Ah, mke wangu nimekaa muda mrefu. Kwa ngoma ilikuwa ngumu mke wangu. Si unajua kule nyumbani mamiogo kibao. Kila kunapewa vitu laini laini. Kwa maana nakaa sana muda hapo ndani. Ila haina shida. Unaelekea wapi?
Mimi naelekea zangu hapo mbele kwenye vikoba. Na hapa tu nasubiriwa mimi tu. Wote wamenipigia hapa simu. Wanasubiri nini? Kwa nataka niwahi.
Sawa mke wangu, ila kile kitu kilichojitokeza siku ile nilikuwa naomba kisijirudie tena. Kama unajua ninavyokupenda, alafu tunakotoka ni mbali. Mimi nilikuwa sitamani safari ishie hapa. Ile inakuwa ni kama dharau kufanya kitu kama kile mke wangu.
Basi mume wangu nakuelewa, nakusikia. Na nikombe tu samahani kwa sababu shetani tu alinipitia. Na pia mimi nakupenda sana mume wangu, na pia sitaki kuachana na wewe. Naomba tu nisamehe, ni shetani.
Sawa mke wangu, nimekusamehe. Ila hicho ulichokifanya sio kwamba mimi nilikuwa nashindwa kukifanya. Nilishindwa kufanya kwa sababu mimi nakupenda mke wangu. Na kwa sababu nakuheshimu ndio maana sijafanya kitu kama hicho. Usije ukarudia tena mke wangu kufanya kitu kama hicho.
Basi mume wangu nakuelewa. Basi naomba niwahi kidogo kwa sababu wenzangu wananisubiria. Ushinde salama.
Basi sawa, nimekuelewa mke wangu, ila uko unapoenda kwenye vikoba usichelewe kurudi.
Penzi wangu dharau zimejaa kwenye kichwa chako, ila moyo wangu wakutaka we. Naomba nipe nafasi niweze kutulia, penzi langu na kuahidi nitakutunzia, hivyo basi nipe moyo wako nami nikupe wangu hisia zani zonga, nahitaji niwe wako, nakupenda sana wewe, nipe nafasi, nimezama, nimezama.
Wanema, njoo basi mara moja. Njoo. Mambo Nei.
Oh, umeniitia nini?
Mbona kama una haraka sana Nei? Mimi naomba japo nisikilize hata kidogo basi.
Emba ongea haraka haraka sababu mwenyewe hapa nimeaga huko nyumbani naenda kwenye vikoba. Unaponipotezea muda hapa. Mume wangu akitokea hapa anatokea kama ya siku ile. Mimi sitaki matatizo. Ongea haraka haraka mimi niondoke.
Unajua nini Nei? Wewe kunifanyia vitu kama hivi. Tambua hili swala ulimeanzisha mwenyewe. Afu isitoshe mimi nakupenda, mimi nakukubali. Nimekaa nimefikiria, nimewaza kwenye akili yangu. Kuachana na wewe mimi sitaweza. Maana uniishi kunitoka akilini mke wa mtu. Sijui hata umenipa nini.
Hivyo Fox, ulicho ambacho haukielewi labda ni nini nikueleweshe? Kwa sababu gani? Ushajua kabisa mimi na mume wangu. Na ile siku katufumania kule, unataka tena uanzishe sijui vitu gani hapa. Hebu elewa kwamba na mume wangu, yani mahusiano yaishie hapa hapa. Na yani ukinikuta sehemu sio ukaniita.
Nei, hivi unajua wewe sio kuongea maneno kama hayo. Hupaswi kuongea maneno kama hayo. Kumbuka hili swala na hili jambo wewe ndio uliloanzisha. Na yote usingenieleza, usingeniambia kwamba wewe ni ungeniambia ni mke wa mtu. Mimi nisingeweza kufanya kitendo kama hichi, lakini ndio hivyo umeshaniingia katika moyo wangu na mimi nakuhitaji na kupenda. Kwa hiyo sitoweza kuvumilia au kukuona na kupoteza. No.
Hivi Fox, yani usichokielewa hapo ni nini? Yani labda nikueleweshe ili unielewe na utambue kwamba mimi ni mke wa mtu. Yani na sijui hata nikwambiaje ili unielewe. Hivi wewe hicho kichwa chako yani kina nini labda usielewe kwamba mimi ni mke wa mtu? Hivi ni kwamba unielewe shida ni nini? Haujui kukataliwa kwamba mimi ndo mwanamke wa kwanza kukutana na wewe au? Eh? Hujawahi kukataliwa? Wewe elewa kwamba mimi si yani kwa sasa hivi Sina muda, kwanza unanipotezea hapa muda. Natakiwa niwahi huko ninapoenda. Alafu umenisimamisha hapa muda wote kumbe unanipa upuuzi wako.
Hivi wakati unakuja kwangu nikuulize Neema, hivi kweli ulikuwa unafikiria ulichokuwa unakifanya? Hivi ulikuwa unakuja kwangu na yale maneno yako yote ulikuwa unanitaka mimi? Si ulikuwa unanipenda? Wewe si ulikuwa mfariji kwangu? Alafu leo hii wewe uniambiaje unitaki? Neema, naomba bana unielewe Neema.
Alafu ndo ukome kunizoea.
Ila sawa. Ila utambue mimi kukuacha Neema ni kitu ambacho sitaweza kwenye maisha yangu. I for real nakupenda kinoma sana.
Heri ni boy mpare tena. Penzi wangu dharau zimejaa kwenye kichwa chako, ila moyo wangu hakutaka.
Halo Bwashe. Vipi? Ah, huku kwema. Ila sio kwema sana. Juzi nilimkuta yule dadako mazingira ambayo sio poa kabisa. Nilimkuta alikuwa na jamaa mmoja anaitwa Fox, sijui unampata. Sema mazingira aliyowakuta inaonyesha kuna kitu kinaendelea kabisa. Ndo huyo huyo nadhani ushamjua. Kwa hiyo ukikutana naye naomba ujaribu kumuelekeza kwamba ajaribu kwamba lina mke wangu kidogo. Sawa sawa. Nashukuru ukinifanyia hivyo.
Penzi wangu dharau zimejaa kwenye kichwa chako, ila moyo wangu hakutaka we. Naomba nipe nafasi niweze kutulia, penzi langu na
Wene, hiyo ratiba ya kumchiti bwana shemeji umeanza lini? Maana shindwa hata kukuelewa ujue. Jamaa kanipigia simu kanielekeza kila kitu. Imekuwa kuwaje wewe unafanya mambo ya ajabu? Nataka uniambie leo.
Kaka, ni kweli nimefanya hivyo, lakini samani shetani tu alipita. Mwenyewe nimeomba mume wangu msamaha, tumeongea, tumekaa, tumeelewana na amenisamee pia.
Hiyo ni sawa unavyosema, sijui umemwomba jamaa msamaha, ilikuwa ni halali yako kabisa kwenda kumwomba msamaha, lakini kama ukijua kwamba huyo ndo bwana shemeji yule, si unanielewa? Kama mazingira yako ambayo kuja kuleta hapa hivi unataka wachike au? Eh? Sinakuuliza unataka wachike? Mwisho wa siku urudi pale nyumbani afu yefezea hapa mtaani au sio? Sikiza nikwambie. Mimi sio kwamba nimeshindwa, mimi mwenyewe nakumudu vile vile. Kukupiga mibao kwangu mimi ni kitu cha kawaida yani. Sio unanielewa? Sasa endelea na ujinga wako. Wewe.
Lakini kaka, mimi nishamuomba msamaha, tumekaa tumeelewana vizuri tu, amenisamee mume wangu na tunaendelea mbona tu vizuri.
Sawa. Nishaelewa ulivyoniambia, lakini cha msingi ninachokuambia ni kitu hiki kimoja tu. Sasa jikanyage tena uyarudie hayo ambayo ulikuwa unayafanya, sawa? Na wewe mwenyewe sio kwamba yameisha kivu, ni wewe mwenyewe mtu unaenda kumfuata. Huyo sijui Fox sijui nani unaenda kumfuata, sawa? Na kuja naye mwelekeza nampa kodi kama wewe. Alafu mwisho wa siku mje myakanyage. Ndio mtajua kwamba upande wangu wa pili uko vipi. Sio unanielewa wewe? Sasa rudia.
Sawa kaka, mimi nimekusikia. Na haitajirudia tena. Kwa naomba unisamehe.
Basi sawa, mimi nishakuelewa. Lakini nachokuambia ni hivi, usije ukarudia hilo swala. Nadhani tushamalizana. Namfuata huyo mshikaji wako. Naenda kumalizana.
Nimezama, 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 mi nafasi nimezama, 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 nimezama,
Oya, inakuwaje Fox?
Shwari kaka, niambie.
Brother, kama kawaida. Lakini bwana, kuna issue ile nimeisikia, kuna issue fulani hivi kwa shemeji kaniambia bwana kwamba unatoka na mke wake. Hasa hilo swala mimi kwangu mimi bwana halijanipendeza. Ndio maana nakufuata wewe nikuelekeze, sijui kwamba utalichukuliaje hilo swala.
Kaka, unajua nini? Ni kweli unachokiongea. Sawa bwana. Lakini yule mwanadada mimi tulikutana tu. Na dada mwenyewe alinikubali. Lakini yote ya yote mimi nilikuwepo sijui chochote, wala nilikuwa sijui kama ni nini, ni mke wa mtu. Tulikutana tu katika mazingira, lakini hakuwahi kuniambia kwamba ni mke wa mtu. Mimi mwenyewe nilishangaa brother kanikuta, na mimi mwenyewe nilikuwa natamani nikaongee kweli na brother, sababu nilimkosea na nilimkosea, lakini kwa kutokujua, sikutarajia wala sikudhamiria.
Basi sawa, kama ulikuwa hujui, nadhani ilikuwa ni makosa ya yule mwanamke au yule mdogo wangu, ndio kitu ambacho amekifanya, na siwezi kukulaumu katika hilo, lakini katika yote, kwa vile mwanangu mwenyewe ushakiri kwamba atakamfuate brother na umuelekeze, sio mbaya kwa upande wako, yaani kwa upande wako sio kitu kibaya kabisa. Cha msingi nenda ongea naye, kwa sababu najua yule mshikaji anaga baya. Kama alikuta mara ya kwanza na akakusamea na kitu na maisha yakawa yanaendelea, sidhani kama ukimfuata kwa mara nyingine anaweza akareact. Hapana. Kwa hiyo fuata yule jamaa, zungumza naye, kila kitu kitakuwa sawa. Sio, umenielewa?
Basi sawa kaka, mimi nimekusikia, nimekuelewa. Hapa cha kufanya inabidi nimfuate mwamba huko chini. Mimi nikaongea naye kiume tumalizane ile swala, maana mimi hata hivyo mwanamke wake tushaachana. Na sitamsumbua tena. Mimi na yeye tutafanya maisha tu. Sisi ni binadamu, kuna maisha, kuna leo na kesho na kesho kutwa. Tunaweza tukakutana tukapeana msaada. Mimi nashukuru bwana. Hamna shida, tutasomana.
Basi sawa kaka, kwa sababu mimi ushanielekeza kitu kama, alafu nasema nataka mshikaji hapo bondeni, nadhani nitamkuta. Kwa hiyo bwana, ni jambo jema sana. Kwa hiyo mimi inabidi nikuache kwa sababu mimi naelekea zangu juu hapo.
Basi sawa, shukrani brother.
Haina noma, mida basi.
Tutasomana kaka.
Haya, poa.
Poa poa. Vipi kaka, zatoka siku zile?
Zatoka siku zile ni nzuri. Sijui kwako.
Safi kabisa brother. Sema nini kaka, mimi nikuja kukufuata. Nataka kwa ajili ya lile swala la siku ile. Mimi nimekuja bana, naomba unisamee kutokana na lile swala lilitokea. Mimi sikujua kama ni mke wako. Na yule mwanamke mimi hakuwahi kuniambia kama ni mke wa mtu. Na kama wewe unavyojua, sisi wanaume ukishapenda umependa. Na mimi kweli nilizama na nilifoli kwake. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku yalotokea.
Unajua brother, ulikosea sana. Ila kama hajakwambia kwamba ni mke wa mtu, mke wangu itakuwa ndio mwenye makosa. Ila kwa vile umetambua kwamba umekosea, basi haina shida, maisha mengine yaendelee.
Brother, sijui hata mimi nikwambiaje. Kiufupi mimi nakushukuru sana brother. Wewe ni mtu mmoja nimejifunza vitu vingi kupitia kwako. Wewe ni wa tofauti sana. Ingekuwepo ni mtu mwingine kwa lile swala jinsi lilivyotokea, angechukua hata maamuzi mengine ambayo ni ya ajabu sana au ni magumu ya kupitiliza, lakini wewe umetumia busara, hekima na maarifa uliopewa. Mimi niseme tu asante brother, nakushukuru sana.
Basi haina shida bro, wewe kuwa na amani kabisa. Hayo ya maisha yanazungumzika. Basi bwana.
Shukrani brother.